Sawa. Karibu kijana.
Asante sana.
Nimeletewa, nimekuja kuleta wazee chakula.
Jina lako?
Kwa jina naitwa Peter Bazili Shio, ni katibu wa Nubi Cave ambayo inamilikiwa na Kilima Conservation Society. Hii ni group la watu ambao walijiunga vijana kwa ajili ya kuconserve haya maeneo na haya maandaki au nyumba za chini, kwa Kiingereza kwa lugha ya kigeni tunnel, ambazo zilikuwa ni sehemu za mababu zetu wa zamani, hasa kiongozi wa eneo hili la Kibosho ambaye alikuwa anaitwa Mangisina. Kwa hiyo hapa ninavyoongea mimi ni katibu. Jina langu ni Peter Bazili Shio. Kwanza kabisa nataka kujua ile historia ni jinsi gani hii sehemu iliweza kufahamika au kugundulika baada ya miaka mingi. Hii sehemu kwa juu ilikuwa ni shamba la mzee alikuwa anaitwa Nubi. Hii ndiyo maana ya jina la Nubi Cave. Na maana ilikuwa tunataka kuprotect ile jina la yule mzee ambaye alikuwa anamiliki ile eneo ambao alikuwa anaitwa Nubi.
Sawa. Hiyo mengine tutamalizia juu, tunaanza sasa, tuanze mapango na kuendelea.
Sasa pango hili lilijulikanaje? Kulikuwa kuna mkandarasi anaichimba hapa. Alinunua ile eneo kwa ajili ya kuchukua udongo kwa ajili ya kujenga barabara. Baada ya kuwa anachimba na ile excavator, ile mashine ikazama hapa. Ndio chanzo cha kugundua ile eneo.
Okay.
Basi hili eneo ni nini? Au haya mandaki ni nini? Hizi ni nyumba ambazo alitumia Mangisina na askari wake kwa ajili ya kujilinda na maadui.
Sawa.
Kwa nini alichimba haya mandaki? Kwa sababu kipindi hicho kuna vita kati ya Wamasai na Wachaga. Wamasai walikuwa wanaamini kwamba keto au mifugo yote ni kwa ajili yao. Kwa hiyo walikuwa wanatoka uwanda wa Arusha, wanakuja wanachukua mifugo, wanachukua na wanawake, wanapeleka pori.
Sasa labda niulize, baada ya kuchimba na kujulikana na hiyo excavator, cha kwanza mliona nini?
Ndio.
Maana ndo tunaanzia hapa. Yeah.
Cha kwanza ile shimo
Ehe, ambao ndo tuko chini hapa sasa.
ndo tuko hapa, ile eneo ndo la kwanza kuonekana. Baadaye alilifukia.
Sawa.
Baadaye vijana wa hapa ambao ni mtoto wake wa mwisho alivyokuja akataka kugundua kama utafiti kugundua ni nini hiki. Ndio kila alipokuwa anachimba, sio kuchimba, alikuwa anafukua ule udongo kwa sababu ilikuwa ishachimbwa, kwa kuna udongo tu ambao umeingia.
Anautoa.
Ndio akakuta hiki chumba cha kwanza.
Okay, tunaanza hapa.
Sasa
Akakuta.
hiki chumba na mwenyewe, baada ya kufanya utafiti wetu wa kawaida tu bila kualika mtu yoyote, tukagundua hii sehemu ilikuwa ni kama kitchen au jiko. Hii ilijulikana kwa nini? Kwa ajili ya kuangalia masizi na haya mawe ambayo yamejipanga.
Yeah. Sawa.
Haya mawe ni tumeyakuta jinsi yalivyo. Vitu ambavyo tumeingiza kwa ajili ya watu kukaa ni hizi kama meza, hizi mbao, lakini kila kitu ni original, jiko kiko huku ndani.
Sawa. Sawa.
Na kitu kingine, kwa nini walikuwa wanaishi huku chini na moshi, walikuwa waumii moshi? Tukagundua kwamba kwa kuna kitu ventilation kama pua za kupumulia, ambayo ndo hii hapa.
Okay. Yeah.
Na kwa nini unaona hiyo mizizi? Hawa wazee walikuwa na akili sana. Hizi sehemu za kupumulia walikuwa wanatoboa sehemu kwenye mti, ndio maana miaka mingi haikujulikana kama kuna mashimo, kwa sababu walikuwa wanatoboa kwenye mti.
Sawa sawa.
Hili ni jiwe ambalo tunaamini kipindi hicho kwa hamna mashine za kusaga.
Sawa.
Kwa hiyo walikuwa wanalitumia kusagia nafaka, na tumelikuta hapo hapo jinsi ilivyo.
Sawa.
Kwa hiyo kila ukitembea unaweza kuingia chumba baada ya chumba,
Mulika kule kwenye tunako kwenda. Usitumulike sisi. Tunako kwenda, eh?
utakuta unaingia na kukuta chemba.
Sawa.
Kwa hiyo chemba unakuta ventilation.
Yeah.
Hizi ni sehemu ambapo tunakuta vitu ambao tumetafuta sehemu salama ya kuvihifadhi.
Yeah.
Kwa tunakuta kama huku wameweka hereni. Hizi ni popo lakini hazina madhara yoyote. Kwa hiyo Hii ni sehemu kama tunaamini walikuwa wanapumzikia.
Yeah.
Ambapo labda kulia pale ilikuwa kitchen.
Yeah.
Hapa tunakuta kitu kingine
Mm.
ambao hili ni kama jiwe. Ni jiwe of course, sio kama jiwe.
Yeah. Yeah.
Ambao hili jiwe walikuwa wametengeneza ule mchezo kama wa bao. Unaona ya matundu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunaamini walikuwa wakipumzika, ni mchezo wa jadi ambao wanacheza mchezo wa bao.
Na kucheza bao. Okay. Mhm.
Ndio.
Na hichi kinu?
Hiki ni kinu ambacho walikuwa wanatumia kutwanga nafaka au dawa zao.
Mm. Sawa. Sawa.
Ndio.
Mhm.
Hapa kama unaona ni tunnel ambayo ni ndefu.
Mm. Mm.
Kwa historia tu zinaanzia hapo nyumbani kwake zinaenda hadi Marangu.
Mm. Mm.
Sema kwa tumia kutorokea kama maadui akija wasimpate.
Okay. Okay.
Hii ni moja ile pua ambayo hii tuliamua kuizibua hadi juu ili tupate hewa, kwa sababu wageni wakija huko wanapenda kukaa hapa kula.
Mm. Yeah. Sawa.
Unaweza ukaiona sehemu ambayo umbali ambao tulipo kutoka juu hadi hapa.
Oh, yeah, yeah. Aha, yeah, mpaka pale tulikotoka ni kweli. Ni pale panaonekana. Mhm.
Sasa hii ni sehemu hizi meza tuliziweka baada ya kuona watu wanapenda kupumzika hapa.
Yeah. Mm. Taa tunaenda taa. Okay.
Kwa hiyo kwa wakija tukawekea hizi meza kwa ajili ya kupumzika.
Mhm. Sawa.
Tunaendelea.
Haina shida.
Hapa
Mm.
ni sehemu ambayo kipindi tunafukua tulikuta kitanda.
Mm. Okay.
Lakini kwa miaka mingi kile kitanda kwa ukishika kinamomonyoka.
Yeah, yeah.
Kwa hii tuliweka sisi, ilikuwa ni kama alama kutukumbusha kwamba kulikuwa kuna kitanda.
Mm. Kulikuwa na kitanda, yeah.
Na pia tulipata mzee ambaye alikuja hapa ambaye anaweza kukitengeneza kama kile ambacho kilikuwepo.
Kama kile. Okay.
Na kulikuwa pamejiziba.
Mm.
Kuna miti ukiona hii hapa ni miti ambayo ilikuwa imeshaoza.
Mm. Mm.
Na maana tunaamini hapa alikuwa kama ni kiongozi fulani ambaye alikuwa amejiziba kama chumbani kwake.
Yeah. Mhm.
Hapa tulikuta hela za zamani.
Mm. Sawa.
Sasa tunaamini kama ilikuwa labda ni nani ya kizamani, hela za kizamani, sarafu tulizikuta hapa ambayo tumezihifadhi kwa ajili ya kutengeneza gallery hapo mbeleni.
Benki yake. Okay. Sawa. Okay. Sawa.
Hapa tunaendelea.
Enda tata. Ibeke shika. Uh-huh.
Sasa hapa
Yeah.
kuanzia kule palikuwa hivi.
Yeah.
Huu udongo sio udongo huku chini.
Mm. Ndio.
Huu udongo ni ile fertile soil, ni udongo wa juu.
Sawa.
Umefikaje hapa chini?
Mm.
Kwa sababu hizi ventilation za kutolea hewa huko juu ni mashamba ya watu.
Ndio. Eh. Mm. Mm.
Tunakumbuka walikuwa wazee hawajui kama huko chini kuna nini. Kwa hiyo baada ya miaka kwenda, haya mashamba yetu huwa wananyeshea.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa ukinyeshea yale maji yanaingia, yanaleta udongo chini.
Sasa.
Kwa kazi yetu palikuwa hivi kuanzia kule.
Mm.
Kwa hiyo kazi yetu ni kutoa udongo tupate huu, tutoe udongo tubaki original ilivyokuwepo.
Mm. Sasa. Okay.
Kwa hiyo bado tuna kazi ya kuendelea.
Ya kutoa.
Watu wanapokuja wanatupa viingilio, tunapata hela, tunapata nguvu kazi na rasilimali fedha, tuendelea kutoa taratibu.
Mm. Mm. Sawa. Udongo.
Kwa hiyo kuanzia hapa tutaenda kwa kuchumaa kidogo, kwa sababu tunaendelea kutoa.
Okay. Nimekuelewa. Sawa. Tuna claw hapa. Hapa baba, mambo yanabadilika.
Hapo kazoezi kidogo.
Mambo yanabadilika.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, kila ukipita hatua mbili unapata chemba.
Yeah. Mm. Yeah.
Hizi chemba pia kwa zinatumika askari.
Mm.
Kumbuka kipindi hicho hamna taa. Kwa hiyo askari walikuwa wanakaa huko pembeni pembeni.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kama hata adui akiingia akipitiliza, kwa hawezi kumfikia kiongozi kule.
Mm. Ndio.
Lazima upite hawa watu wote uweze kuwazuru au kufanyaje kuwaua mpaka umfikie kiongozi kule.
Kuwaona. Wao mpaka mfikie kiongozi. Kwa mantiki nyingine ni kwamba askari walikuwa wanapenda kukaa huku, waligadi huku.
Askari walikuwa wanakaa, maana askari wote wa Mandisina
Mm. Mm. Mm.
inaaminika, sio inaaminika, na vitabu tunavyo tuliletewa na Wajerumani ambao walikuwa wanajua hii historia, tumevihifadhi kwamba aliingia na jeshi lake lote na aliweza kuishi huku kwa miaka miwili.
Mm. Mm. Sawa. Okay. Ambao inakaribia ni watu wangapi
Inakaribia ni watu zaidi ya 5,000 walikuwa huku chini, na waliweza kuishi kwa miaka miwili bila kutoka juu.
walikuwa huku chini? Ah, sawa.
Hadi historia kwa wazee, historia licha ya vitabu ndo chanzo cha hawa wa watu wa.